Mheshimiwa Mbunge amenituma nimwakilishe, na sehemu ya kumwakilisha mojawapo ameniambia nizungumze na nyinyi, na nimezungumza, na mimi nimezungumza kwa kirefu sana, na aliyonituma nimeyawasilisha. Aliyonituma nimeyawasilisha. Sasa sambamba na hilo, alijua kabisa atakutana na vijana wenzake, na akajua vijana wana mawazo mengi, mawazo chanya, mawazo ya ubunifu, mawazo ya kujikwamua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na yeye hakusita, akanituma akaniambia, ninaamini kutakuwa na mawazo mazuri ya kujenga, tutoke na sisi tumesapoti kitu fulani. Mheshimiwa Mbunge akawa amenituma akaniambia, na hapa ni chat naye, nikamtumia message nikamwambia, Mheshimiwa, risala ya vijana wenzetu wa kata Miembeni wameandika changamoto nyingi, wanahitaji kuwa na kambi, wana mradi wao ujasiriamali, si ndio? Wana 200,000 lakini wanapungukiwa 400,000 ili wanunue manini, mabuti, si ndio? Nimesema mabuti, si ndio? Wanunue mabuti kwa ajili ya kuanikia dagaa. Nikamweleza pia, wanasema hawana kadi za chama, wanasema pia hawana kitabu cha kanuni, si ndio, za chama, wanasema pia hawana sare, si ndio? Lakini wanasema vijana waliokuwa na sare baada ya mafuriko walihamia sehemu nyingine. Kwa hiyo wanapoita vijana wengine, si ndio, wanakuja hawana sare, si ndio? Nimesema kwenye sare. Sasa nilivyomwambia hivyo akaniambia, akafurahi, alafu akasemaje, hata kama wale ambao walihama kwa sababu ya mafuriko, kama wasingehama waliobaki waliongezeka, lazima sare zingetafutwa. Kwa hiyo wale kuhama, si walihama na sare, wanapokwenda huko wataendelea kuvaa sare za chama, watakitangaza chama, lakini waliopo pia ni lazima sare zifanyeje, zitafutwe. Sasa tulivyotafakari hayo yote, Mheshimiwa Mbunge ametafakari hayo yote, akasema msingi mzuri wa kupata hayo yote mengine, kuna wazo moja kubwa ndio limetolewa kwenye risala ambalo yeye amelibeba kwa 100%. Na hiki kitu huwa anakifanya mara nyingi Mheshimiwa Mbunge. Kama tunakumbuka, aliwasapoti wauza kahawa, si ndio? Aliwasapoti wauza kahawa na akatoa 2,800,000 kwa ajili ya kufungua mfuko wao, waendelee kujihimu, waendelee kuzalisha, waendelee kuboresha kwenye mtaji wao. Lakini vile vile alikutana na watu wa bodaboda pia akawasapoti, si ndio? Amekuwa akisapoti ile mikopo ya kopa kwa mbunge lipa kwa mwingine, kwamba mtu achukue azungushe, akishamaliza ampelekee mwingine bila riba, azungushe. Tafsiri yake anatukumbusha jambo moja, kwamba ni vyema mtu anayekufundisha kuvua samaki kuliko yule anayekuletea samaki, kwa sababu siku ambapo akishindwa kukuletea samaki utakufa kwa nini? Kwa njaa. Sasa Mheshimiwa Mbunge anapenda kutujengea spiriti ya namna hiyo, kwamba tujenge mazoea na tabia ya kufanya kitu ambacho kinatusaidia kupata vitu vingine, kwa sababu inawezekana leo akapata 10,000 akakupa, sawa, atakupa. Kesho ikiisha yeye akawa hana, utatoa wapi tena? Kwa hiyo anatamani vijana tuwe na miradi, tuwekeze kwenye miradi yetu, miradi yetu hiyo itusaidie. Tukiwa na vikao vyetu tunatoa kwenye mfuko wetu, tunanunua chakula, tunafanya vikao vyetu, tunaondoka. Tukiwa na vikao vyetu tunanunua soda, tunakunywa. Tukiwa na vikao vyetu, amepata mtu dharura, tunamsaidia, si ndio? Mfuko wa kusaidiana wa vijana wa CCM kata Miembeni, Mheshimiwa Mbunge ameuacha na 120,000 na ngapi? Na tano. Sasa Mheshimiwa Mbunge, kwenye risala mmesema mnapungukiwa shilingi laki ngapi? 400,000 kwa ajili ya mfuko wa ujasiriamali wa kununua mabuti kwa ajili ya Ya kuanikia dagaa. Mheshimiwa Advocate Stephen Byabato amenipatia shilingi 400,000 yote niwakabidhi hapa hapa. Byabato oye! Byabato oye! Sasa na mimi naomba ndio huko. Kwa hiyo kwenye mfuko wa kusaidia na vijana, Mheshimiwa Mbunge ameuacha utakuwa na 120,000 na ngapi? Na elfu ishirini na ngapi? 24. Si ndio? Ama kuleta 1,000 hapa tutoe kona hii. Mwenye 1,000 leta hapa. Mwenye 1,000 leta tutoe kona hii. Niombe vijana wenzangu, Mheshimiwa Mbunge anawapenda vijana. Mheshimiwa Mbunge anawapenda vijana kama ambavyo Chama cha Mapinduzi kinapenda vijana. Hawa wazee wetu hawa wa chama, hawa tunaona mbele, kuacha shughuli zao, wana shughuli zao za msingi, lakini wakaja kushirikiana na vijana, ni upendo mkubwa sana. Wameacha shughuli zao, wamekuja kushirikiana na sisi. Niwaombe vijana wenzangu, kama nilivyosema mwanzo, tuendelee kuwasikiliza wazee wetu hawa, tuendelee kushirikiana nao, tuendelee kutekeleza ya wale wanayotuagiza, tuendelee kuyatekeleza kadri wanavyotuagiza, tuendelee kukisaidia chama. Tunaelekea kwenye uchaguzi. Msikubali kufitinishwa, msikubali kuchonganishwa. Vijana tusikubali kuchonganishwa na mtu yoyote. Tuendelee kukilinda chama chetu na kufuata maelekezo ya chama. Atakayekuja kukuchonganisha sasa hivi, muulize huko mwanzo ulikuwa wapi? Kwa nini umekuja sasa hivi? Kwa sababu sasa hivi kila mtu atakuja na hoja zake, lakini kikubwa hizo hoja mzipime. Kama zina nia njema ya Chama cha Mapinduzi, mzipokee na mzitekeleze. Kama zina nia njema ya maendeleo, mzipokee mzitekeleze. Lakini kama zina nia mbaya kwa ajili ya kuvuruga mwenendo mzuri wa maendeleo ya jimbo la Bukoba mjini, msizikubali. Kama zina nia mbaya ya kuchonganisha chama na wananchi, msikubali. Nyie mwe mstari wa mbele kueneza amani, kueneza mshikamano, kueneza upendo, kwa sababu maendeleo haya tuliyosema yote haya tunayoyaona hapa, mengi tuliyoyataja na mengi ambayo hatujayasema hapa tunayaona tulio wengi, yanapatikana ni kwa sababu tuna amani, yanapatikana ni kwa sababu tumeshikamana, yanapatikana ni kwa sababu viongozi wanasikilizana, yanapatikana ni kwa sababu viongozi wako pamoja, yanapatikana kwa sababu viongozi wametanguliza maslahi ya wananchi na si maslahi yao. Sasa msikubali kudanganywa, msikubali kudanganywa kwa mambo madogo madogo. Akija mtu na mawazo yake yapime, usikubali ya kuambiwa, jionee. Mimi ni kijana mwenzenu, ninawashawishi muwe mabalozi wa amani, muwe mabalozi wa mshikamano, muwe mabalozi wa upendo, muwe mabalozi wa kuunganisha watu, kwa sababu kupitia hayo mnayoyasema ndio chanzo kikubwa cha kupata maendeleo ya jimbo la Bukoba mjini. Na Mheshimiwa Mbunge Advocate Stephen Byabato amekuwa kinara mkubwa jimboni wa kuunganisha watu, wa kufanya watu tuwe wamoja, wa kufanya manispaa yetu itulie, wa kufanya tukusikilizane, wa kufanya tupiganie maendeleo na si kitu kingine.
Nani kama Advocate Stephen Byabato? Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Nani kama Mheshimiwa Richard? Nani kama mwenyekiti wa mitaa anatokana na Chama cha Mapinduzi? Asante. Sisi vijana tuna wajibu wa kuhakikisha serikali za mitaa, wenye viti wote wa Chama cha Mapinduzi watakaoletwa na Chama cha Mapinduzi wanashinda. Wangapi tunakubaliana na hilo jambo? Tunyoshe mikono. Naona ni wote tunakubaliana na hilo jambo. Maana yake tukitoka hapa tujipange vizuri kukisemea chama, kusemea viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, kusemea viongozi watakaoletwa na Chama cha Mapinduzi, kuwanadi, kuwatafutia kura mpaka washinde. Na hilo ni wajibu ambao tunapewa na chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Sasa wewe kama ni kijana, lazima hilo jukumu ulitekeleze. Na ili uwe kijana bora wa Chama cha Mapinduzi, lazima utekeleze yale majukumu tunayoelekezwa na viongozi wetu wa chama. Mheshimiwa amesema niwaambie jambo lingine. Tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Anafanya kazi kubwa sana kwa jimbo letu la Bukoba mjini, lakini kwa taifa kwa ujumla. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Byabato aliomba barabara ya njia nne. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akatoa fedha. Barabara inaendelea iendelee? Barabara njia nne inaendelea iendelee? Kwa tafsiri hiyo tu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anastahili mitano tena. Kwa tafsiri hiyo tu, Mheshimiwa Byabato anastahili kuaminiwa tena 2025. Kwa stahili hiyo tu, wenye viti wa mitaa wanastahili kuaminiwa. Kwa sababu hiyo tu, Mheshimiwa diwani anastahili kuaminiwa 2025. Mheshimiwa Byabato aliomba tupate shule mpya Miembeni. Shule ipo, mwenyekiti haipo. Aliyetoa fedha ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu hiyo tu, tukiacha nyingine zote, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anastahili kupewa tena mitano tena. Kwa stahili hiyo tu, Mheshimiwa Advocate Stephen Byabato anastahili kuaminiwa 2025 tena. Kwa stahili hiyo tu, Mheshimiwa diwani anastahili kuaminiwa 2025 tena. Lakini kwa stahili hiyo hiyo, wenye viti wa mitaa wote wanastahili kushinda kwa kishindo. Mheshimiwa mbunge aliomba tupate soko, tupate stendi, tujengewe Mtokanoni. Kazi simesikia inaendelea iendelee? Kazi inaendelea iendelee? Wasanifu wamepita na wengine hapa mmekutana nao na mmejadiliana nao. Mtoa fedha, muomba hizo fedha ni Mheshimiwa Rais, muomba miradi ni Mheshimiwa mbunge. Kwa staili hiyo, kwa hivyo tu wanastahili kuendelea kuaminiwa kutuongoza kitaifa na jimboni na kwenye mitaa yetu. Sasa niwaulize swali, wangapi mmeona mambo yanayotekelezeka kwenye kata yetu? Wangapi mmeona? Nyosheni mikono, wangapi mmeona? Wangapi mmeona mambo yanatekelezeka jimboni kwetu? Kuna haja ya kuyasema hapa? Mheshimiwa diwani amesema tukiyasema hapa tutakesha. Tumepata fedha nyingi, madarasa yamejengwa, vituo vya afya vimejengwa, zahanati zimejengwa. Hamgenda hawajawahi kuwa na zahanati, sasa hivi kuna zahanati inaendelea. Kibeta hajawahi kuwa na zahanati, sasa hivi kuna zahanati inaendelea. Kashai tumepata kituo cha afya kipya, zahanati iliyokuwepo imekarabatiwa. Tumepata shule mpya inaitwa Byabato. Tumepata shule mpya Kagondo. Barabara zimefunguliwa, si ndio? Maabara zimejengwa, si ndio? Si ndio? Nani kama Samia Suluhu Hassan? Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Nani kama Byabato? Nani kama Mheshimiwa Richard? Nani kama mwenyekiti wa mitaa? Sasa niwaombe vijana wenzangu, tusidanganyike, tusikubali kupoteza kitu kizuri kwa sababu ya kitu kipya.
Tunaelewana? Msikubali kupoteza wenyeviti wa mitaa kwa watu ambao wanakuja kwa mambo ambayo hawawezi kuyatekeleza. Msikubali kupoteza mbunge anayetokana na Chama cha Mapinduzi, na naamini mbunge huyo Mungu akitujalia afya, kibali na uwezo, atakuwa Mheshimiwa Advocate Stephen Njoka Byabato, kwa sababu mmesema wenyewe kwenye risala yenu. Ninaamini msikubali kupoteza rais, rais anayewezesha wanyonge, rais anayepambania maslahi ya taifa, na si mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Na washawishi vijana wenzangu, ifikapo 2025 muungane kwa pamoja kutafuta kura zinazotokana na Chama cha Mapinduzi. Tumpigie kura nyingi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tumpigie kura nyingi Mheshimiwa Advocate Stephen Njoka Byabato, kwa sababu naamini atagombea tena, kwa sababu mpaka sasa sijaona anayeweza kushindana naye kwa kazi alizozifanya. Watakuja waseme nini? Amefanya kazi kubwa na sina shaka naye ataendelea kufanya kazi kubwa. Ni tumwombee afya njema, kibali, na sisi Mungu atujalie tuendelee kuwepo, tuseme yale mema yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi. Ninaamini pia Mheshimiwa Richard ataendelea kupigania Chama cha Mapinduzi. Sisi vijana tuendelee kuungana naye ili kupeleka maendeleo ya Chama cha Mapinduzi, maendeleo ya jimbo letu, maendeleo ya kata yetu, ili asonge mbele. Tutoke hapa tulipo, tusonge mbele zaidi. Na ni ukweli ni kwamba usiopingika, Bukoba ya mwaka 2015 sio Bukoba ya sasa hivi. Uongo ni kweli? Haya yote yamekuja ni kwa sababu ya ushirikiano mnaotoa kwa viongozi mliowachagua. Na mimi ninawaomba muendelee kuwaunga mkono viongozi wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Muendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Muendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Advocate Stephen Njoka Byabato. Muendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Diwani. Muendelee kuwaunga mkono wenyeviti wetu wa mitaa wote. Kazi kubwa wanaifanya ni kubwa na matunda tunayaona. Wote tunaona kazi kubwa wanayoifanya. Msilagaliwe na watu wasiotakia mema. Kuna watu wanakuja hivi kweli, kuna mtu anakuja anakuambia Bukoba hakuna kilichofanyika. Kweli Bukoba hakuna kilichofanyika, ni kweli? Kaka amecheka hapo, ni kweli? Hivi ni kweli Bukoba hakuna kilichofanyika? Tuliyosema yote haya hayajafanyika, madarasa hayajajengwa, barabara hazijatengenezwa.
Sasa uchaguzi huo sasa hivi hata Mheshimiwa Rais mnaona anavyofanya mabadiliko, walio wengi ni vijana nao wachagua msaidie, si ndio? Wazee wazee wamo kidogo, sisi wazee tunaelekea kufanya nini? Kustaafu staafu. Kwa hiyo tunawaomba muda ukifika na wakati ukifika, vijana unaweza usichukue fomu ya uwenyekiti aidha kwa kuogopa au kwa kutoelewa mazingira na nini, lakini kwa wale watakaokuwa wamejitokeza kugombea nafasi za wenyekiti, hebu na nyinyi jaribu, thubutu kama mmoja wa vijana. CCM oye! Kuna kijana mwenyekiti ambaye anamaliza muda wake asimame. Mwenyekiti wa mtaa ni kijana, asimame. Viva vijana, viva! Viva CCM, viva! Viva! Alithubutu na akapata, yaani aliomba akaegeshewa tu moja kwa moja akawa mwenyekiti wa nini? Wa serikali za mitaa, lakini anafanya vizuri. Kwa hiyo niwaombe na nyinyi sasa, muda ukifika mtu asiogope. Sawa? Kwamba kwa sababu Perusi nimechukua muda mrefu siwezi kumtoa. No, jaribu, utaandika historia. CCM oye! Kwamba ulijaribu kuchukua fomu ya kugombea mwenyekiti wa mtaa japo kura zikufanya nini? Hazikutosha. Lakini pia kuna nafasi nyingine ambazo ni ule uwakilishi, wajumbe wale wanne, msikose mle ukugombea ukuchukua nafasi ya mwenyekiti, lakini kwenye ujumbe uwemo kuwakilisha mawazo ya nini? Ya vijana. CCM oye! Wamesema kuna mikopo, kuna nini, hivyo vitu najua utaratibu vitapitia kwenye serikali za nini? Za mitaa. Wameondoa kule kwenye manispaa na kwenye halmashauri. Sasa kwenye mitaa vitakuwemo vingi kupitia ofisi za watendaji wetu wa nini? Wa mitaa. Kwa hiyo sasa wewe ukiwa mjumbe unawakilisha mle, unajua kila kitu kinachofanya nini, kinachoendelea. CCM oye! Kwa hiyo niwaombe sana, muda huo ukifika, vijana jitokeze kwa wingi, mnaweza.
Mkithubutu mnaweza. Lakini kitu kingine ni waombe sisi kama vijana, sionekane kwamba sisi tunasindikiza tu uchaguzi siku zote. Kwa hiyo niwaombe sana, muda ule ukifika tutawahitaji kwa ajili ya msaada kutusaidia pia. Kuna watu ambao hawajiwezi, kuna taarifa za kuhamasisha watu watoke kwenye majumba wakaende kufanya nini? Kupiga kura. Ile yote inahitaji nguvu ya nini? Ya vijana. Tusipokuwa na vijana hatuwezi tukafika popote, na ndio maana sasa hivi kipaumbele ni kwa kina nani? Vijana. Na unaona vijana wanafanya kazi nzuri sana. CCM oye! Kwa hiyo mimi niwaombe huu uchaguzi usiwapite mbali. Tutaendelea kuwashirikisha, muda wetu ukifika tutaitana vikao pamoja vijana, tunahamasisha ili na nyinyi muweze kufanya nini? Kugombea. Lakini vile vile tuna kitu kingine, maana uchaguzi mmoja unaanzisha mwingine. Umoja wetu wa kata Miembeni tukishirikiana tukaendelea kufanya kazi kama ulivyoona Mheshimiwa Mbunge ameshatuwezesha sasa. Tatizo letu kubwa ilikuwa ni buti, buti sasa tunaenda kufanya nini? Kulipata. Tujiunge kwenye umoja wetu. Kuna kitu kinaitwa 25. CCM oye! Nani anataka Byabato mitano tena? Arushe mkono. Byabato oye! Mheshimiwa Mbunge oye! Mitano tena. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Basi wakati huo ukifika, naomba sasa umoja wetu wa Chama cha Mapinduzi wa umoja wa vijana kata Miembeni tushikamane kwa pamoja kufanya kazi ya kutafuta mitano tena. Kwa hayo machache niliyoweza kuyaongea, nasema asanteni sana, na wakati kwamba katika kufikia hatua hii tuliyofikia leo, wale wote akiwemo Mheshimiwa Mbunge wa jimbo la Bukoba Mjini Stephen Byabato alituchangia. Tunashukuru sana. Naomba upeleke salamu zake kwamba tunatambua mchango wake na unaona shughuli inavyoendelea. Vile vile nipende kumshukuru, niseme wanaita comrade, sijui kama amehudhuria leo, yupo Bwana Rahim, naye alituwezesha kufanya tukio hili la baraza la umoja wa vijana. Kwa hiyo kwa wanaomfikia karibu katibu wangu wa umoja wa vijana, basi peleka salamu zake kwamba chama tunatambua mchango wake. Tunasema asanteni sana. Mheshimiwa Diwani, tunashukuru, tunatambua mchango wako, tunasema asanteni sana.
Vijana safi, baraza safi, katibu wetu anatosha. Viva vijana, viva! Shukrani kwa viongozi wetu, hususan katibu wetu wa chama. Tunatoa pongezi za pekee kwa niaba ya vijana wa kata Miembeni. Pia tunatoa shukrani zetu kwa kamati ya siasa ya kata Miembeni wanavyoendelea kutulea sisi vijana wa kata Miembeni. Kiujumla, kamati ya siasa ina kazi kubwa, inaturekebisha, inatufundisha. Tunaomba mtusamehe pale tunapowakosea. Shukrani zetu za pekee ziende kwa diwani wetu. Diwani wetu anaendelea kushirikiana na sisi vijana bega kwa bega. Shukrani zetu za pekee ziende kwa mbunge wetu. Mbunge wetu kwa kweli anajitoa kwa vijana, pale tunapohitaji msaada wake tunaupata, si wa jumuiya, hata wa kijamii, hata wa mmoja mmoja binafsi, kwa shida zake anamsaidia. Kwa hiyo kama sisi vijana wa kata Miembeni, kwa niaba yao na kutuma katibu wake, mwakilishi wake aliyetuagiza, sisi tupo tayari, iwe jua iwe mvua, tupo tayari kwa lolote, tutakuwa naye 2025 kwa kutafuta kura zake. Wajumbe wa baraza wameniagiza nikwambie kwamba sisi vijana wa kata Miembeni, kura zetu za mbunge Advocate Byabato zipo tayari, sema tumezitunza sehemu,